Majukumu yenu haswa kwenye masuala ya kuhifadhi msitu hapo kwa namna gani kwa hapa wilaya Mtwara ama Tanzania kwa ujumla?
Okay, asante. Nashukuru. Sisi TFS au Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, hii taasisi imeanzishwa rasmi mwaka 2011. Yaani lengo kubwa ilikuwa ni kukasimishwa au kuchukua baadhi ya majukumu ambayo yalikuwa yanafanywa moja kwa moja na Wizara ya Maliasili chini ya Mkurugenzi wa Misitu na Nyuki.
Mm.
Sasa sisi tulipewa jukumu la kusimamia misitu ya serikali kuu yote. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kusimamia na kuhifadhi, kuendeleza misitu ya serikali kuu.
Ndio.
Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ambalo ni kubwa ni hilo, kusimamia na kuendeleza misitu pamoja na nyuki iliyokuwa chini ya serikali kuu. Lakini pamoja na hayo tunafanya shughuli za kutoa elimu, tunagawa miche ya miti kwa watu ambao wanaotaka kuendeleza na kupanda miti, lakini pia vile vile tunaelimisha na pia vile vile tunakusanya maduhuli kwa sababu serikali unajua inajiendesha kwa fedha ambazo inaweza kukusanya.
Mm.
Kwa hiyo pia tunafanya shughuli hizo.
Ndio.
Kikubwa kabisa ni tunasimamia na kuendeleza shughuli za serikali za misitu na nyuki kwa Tanzania.
Kwenye miche hapa kuna wakati watu wananchi wana wasiwasi hizi miche hizi huwa zinauzwa ama hizi miche utaratibu wake unakuwaje?
Kwa utaratibu ambao tuliojiwekea TFS, sio hapa Mtwara tu, ni Tanzania nzima, tunagawa miche bure, hatuuzi. Tunagawa miche bure. Utaratibu uliopo ni kwamba watu wanatakiwa kuja kujiorodhesha ofisini kwetu, kuleta barua zile za maombi kwamba anahitaji miche kiasi kadhaa
Ndio.
Mm.
kabla ya mwezi wa 12, kipindi ambacho mvua zinaanza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweka kwenye orodha yetu ile, tunakuwa na database yetu, tunafahamu fulani fulani na fulani au taasisi fulani wanahitaji miche. Baada ya hapo ikifika kipindi cha mvua, sisi tunachukua miche yetu tunagea bure kabisa, hakutokuwa na fedha yoyote.
Okay.
Lakini pia vile vile kuna idadi, yani isizidi 1000.
Okay.
Tunatoa miche si zaidi ya 1000. Yeah.
Na kwa wilaya yako ya Mtwara hali halisi ipo namna gani? Wananchi wanajitokeza kuomba miche ya miti kuja kupanda?
Kwa Mtwara, unajua Mtwara mwanzoni ilikuwa ngumu, watu walikuwa hawajitokezi sana. Tunaweza tukaleta miche hapa alafu tunabaki nayo, lakini sasa hivi jinsi tunavyotoa elimu, tunaelimisha watu na mwamko unatokea kwao, yani miche wanaokuja kuomba ni mingi sana.
Okay.
Yeah.
Inazidi 1000.
Yani si 1000. Mfano mwaka jana tuligawa miche karibia 30,000.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah, 30,000 kwa taasisi, mashule, watu binafsi, taasisi za kijeshi, na tunahamasisha ni waje kuomba.
Mm.
Sisi yani miche tunayo ya kutosha.
Ndio.
Stock tunayo ya kutosha, na safari yani tumejipanga zaidi kwamba kila anayekuja kuomba mche au miche atapata.
Sawa, tuende kwenye utaratibu wa uvunaji wa misitu kwa sababu kuna ambao wanakata mbao, kuna ambao wanakata mkaa, kuna ambao wanakata kuni, kuna ambao pia wanaitumia hiyo kwa ajili ya matibabu.
Mkaa. Mm. Kujenga pia fitofito.
Wamo humo kina Salma wanaenda kwa ajili ya kunini, humo wamo.
Mimi kwenye mkaa.
Sasa
Mimi kwenye mkaa bwana, huku wauza mkaa mjini tukikutana nao, ukimsimamisha kwenye baskeli, ukimuuliza bei ya kiroba kile cha mkaa, bwana utakimbia.
Yeah. Okay.
Lakini ukimuuliza, oh bwana, sisi tunalipia bwana, si unajua, si vibali, si nini na nini, kwa mambo yanakuwa kama hivyo.
Yeah.
utaratibu unakuwaje uvunaji wa miti?
Okay, utaratibu kwenye uvunaji wa mazao ya misitu kwa ujumla tuseme.
Eh.
Lakini kikubwa zaidi hapa nitatazama kwenye mbao na pamoja na mkaa.
Ndio.
Utaratibu wake huwaga unaanzia kule vijijini, kwa sababu kwa sisi Mtwara hapa tuna misitu ya hifadhi mitatu. Tuna msitu wa Naliendele, tuna msitu wa Ziwani pamoja na misitu ya Mikoko. Sasa kwenye misitu yetu hii sisi hatuna msitu ambao upo kwa ajili ya uvunaji. Yote ni kwa ajili ya kuhifadhi tu. Kwa hiyo kwenye misitu yetu hii mitatu tunayokutajia ambayo tunasimamia hatuna uvunaji.
Mm.
Ila kuna uvunaji ambao unaweza ukafanyika kwenye misitu ya vijiji au maeneo ya watu binafsi.
Ndio.
Ndio.
Hii inaruhusiwa.
Eh.
Inaruhusiwa kivipi? Lazima mfuate taratibu. Taratibu zikoje?
Mhm.
Ndio kama ifuatavyo sasa.
Sawa, tupe taratibu hapo.
Taratibu unaanza sasa.
Yeah. Mtu ambaye anayetakiwa kuvuna anatakiwa kwanza aanze kule kwenye kijiji au eneo ambalo lenye msitu, lakini lazima kuwe na rasilimali hizo za misitu za kutosha ambazo zinaweza zikamfanya yeye apate anachokihitaji.
Ndio.
Sasa anaenda kule kijijini, Anaelezea ile serikali ya kijiji labda ambayo eneo ambalo anataka kuvuna kule, watakaa kijiji kile, watamwandalia muhtasari wa uvunaji.
Ndio.
Washaandaa ule muhtasari wa uvunaji, watampitisha kule kijijini, lakini hiyo haitokuwa ni hatua ya mwisho. Zile document kule zitatoka, zitakuja ofisini kwetu.
Mm.
Ofisini kwetu sisi tutaangalia na tutaenda kujiridhisha, je, hizo rasilimali zipo? Kwa sababu hatuwezi tukamruhusu mtu avune tu ikiwa kwamba atasababisha uharibifu.
Bila kuna kukagua.
Haujajihakikishia eh.
Yani tutaangalia, je, huu uvunaji unatosha au toleta uharibifu wa mazingira au toleta nani yoyote, mushkeli yoyote, mnyonyoko wa ardhi.
Ndio. Mmomonyoko wa ardhi, sio vitu kama hivyo eh.
Yani sisi kazi yetu kubwa ni uhifadhi.
Yes.
Mm.
Huu uvunaji tunakuja tu baadaye. Kwa hiyo sasa tukishajiridhisha kwamba yuko sahihi, sisi sasa tutaandaa kikao cha uvunaji na zile document tutaziwasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kiutaratibu, mkuu wa wilaya ndo mwenyekiti wa uvunaji kwa wilaya.
Mm.
Okay.
Mimi nikiwa kama msimamizi wa ofisi ya TFS wilaya ya Mtwara, mimi nasimama kama katibu.
Mm.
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 Alafu tuna wajumbe wetu ambao ni mwenyekiti wa kijiji anapotokea mvunaji, mtendaji, kutakuwa na dasi ni mjumbe pia, watakuwepo ni na hao wavunaji wenyewe pia watakuwepo kwenye hivi vikao. Kwa hiyo kutakuwa na wajumbe pamoja na sisi wenyewe.
Mm.
Baada ya hapo tutatizama sasa wote kwa pamoja tukiongozwa na Mheshimiwa DC kama mwenyekiti.
Mm.
Tutatizama yale maombi, kama yanakidhi vigezo basi tutapitisha.
Okay.
Tutapitisha ule uvunaji fulani fulani, labda Bwana Faruku anataka kuvuna mkaa kiasi fulani kwenye eneo fulani,
Mm.
Ndio.
tunampa kibali akavune.
Akavune.
Lakini anapovuna, kwa hiyo atakuwa na kibali chake cha uvunaji.
Mm.
Mm.
Lakini unapovuna kuna taratibu za kulipia ushuru ambazo zipo kisheria.
Okay.
Kwa hiyo tutakwambia kwamba hapo utatakiwa ulipie kiasi fulani, kwa hiyo utalipia kulingana na ule uvunaji wako. Na tutakuwa tunakupa risiti zile, hakutakuwa na mtu yoyote atakaye kusumbua au kufanyia chochote. Lakini pamoja nayo pia kuna kwenye huu ushuru utakaolipa utalipia pia 5% ambayo itaenda 3% au 5% inaenda halmashauri.
Mhm.
Halmashauri nao watakuwa na kipato chao. Kwa hiyo mtu anapofanya uvunaji haramu, maana yake sio tu anaibia serikali kuu, lakini pia anapoteza mapato ya halmashauri pia au kijiji kwa ujumla.
Mm. Okay.
Alafu hii haya mapato ndio yanayopelekea yeye kupata barabara, kupata maji, kupata shule, kupata huduma nyingine.
Masuala ya afya na kadhalika.
Kwa hiyo uvunaji taratibu zake ziko hivyo, na ukikamilisha hayo utavuna vizuri, hakuna
Mm.
Wala kusumbuliwa na
Bila shida yoyote.
atakayekusumbua.
serikali hapo.
Serikali haitakusumbua, TFS haitakusumbua, mkurugenzi hatakusumbua, nani hatakusumbua.
Mm.
Sababu utakuwa umefuata taratibu.
Sawa sawa.